Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, tupo hapa tunaongea habari za michezo na mbele yako ni Malaika wa Simba, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Tumekuja kuongea mambo mawili matatu kuhusiana na michezo. Malaika, habari yako bwana?
Habari yangu ni mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kabisa na afya ilikuwa ni bora kabisa. Sijui mwandishi wa habari.
Sisi tupo salama kabisa.
Ndio.
Bana, kilichonileta hapa kwako bana ni tukio alilofanya Djigui Diarra mechi yao dhidi ya Kagera Sugar. Moja wapo ya kosa alilofanya ni kutaka kumpiga refari wa mchezo. Lakini tukiachia kupigana na refari, alithubutu kuonyesha kidole cha kati kwa waandishi wa habari na wengi wakasema kwamba ameutukana mpira wa Tanzania na wanasubiri adhabu yake. Lakini mpaka leo ni siku ya tatu, masaa 72 yamekwisha kukatika kimya.
Kwanza ni masikitiko makubwa sana kwangu kwa hiyo juu ya taarifa, na mimi nilikuwa nasubiria kwamba nini bodi ya ligi, nini TFF itafanya nini katika sakata la Diarra, lakini pia nilikuwa najaribu kusubiria waandishi wa habari, nione nguvu ya waandishi wa habari. Kiuhalisia mimi nishasema tokea awali kwamba kitendo alichokifanya Djigui Diarra katika ile mechi ya Mtibwa dhidi ya yeye Djigui Diarra, na kitendo kile ni staajabu kwa nini Djigui Diarra alimwataki refari baada ya kuchomolewa goli. Nini sababu? Sikuelewa. Baadaye nikareview kuona kwamba ni kitu gani kilichofanyika mpaka Djigui Diarra aweze kumwataki refari kiasi kile, na akaonyesha kabisa kidole kabisa, yani kidole cha shahada, kwamba kana kwamba refari amefanya kosa kubwa mno. Labda baada ya kuangalia nikareview ya kwanza, pia tatu, nikaona kwamba sio ni shida, lakini mwisho wa siku nikaona kwamba Djigui Diarra hana mwendelezo ya matukio kama yale. Ukimfuatilia sana Djigui Diarra katika mechi zake nyingi ambazo anazotoa sare au mechi ambayo Yanga imezidiwa, Djigui Diarra hiyo tabia anayo sana. Yaani Diarra anajaribu kutuonyesha kwamba kwanza yeye ni mkubwa kuliko Yanga.
Unasema?
Djigui Diarra anatueleza kwamba yeye pale kwenye klabu ya Yanga ni mkubwa kuliko da Yanga Africa. Na ndio maana kwenye ile tukio baada ya kulifanya bado Djigui Diarra alijaribu kapteni alijaribu kumplease, lakini Djigui Diarra hakuweza kutulia mpaka Engineer Hersi ambaye ni bosi wake, rais wa klabu ya Yanga Africa, la alienda kumkumbatia na kumplease, kumwambia acha, punguza hasira. Lakini Djigui Diarra akli lai, mchukueni ile video muangalie Djigui Diarra kuweza kupunguza hasira zake, ndio kwanza aliongeza, alimkataa mpaka Engineer Hersi ambaye ni bosi wake. Sasa nikajiuliza swali, hii kiburi, jeuri, ufedhuli anaupatia wapi? Bosi wake ndio mwajiri wake, ndio anamlipa mshahara. Nikapata kujua kwamba kweli Djigui Diarra ni kwa klabu ya Yanga, Djigui Diarra ni mkubwa kuliko Yanga. Na hii yote Yanga wakubali wakatae, kiuhalisia ni hivyo kutokana na tukio ambalo lilifanya. Lakini cha pili, nilidhani kwamba waandishi wa habari, yani leo mnakuja hapa kunioji, nilitarajia kwamba nione kwamba tayari waandishi wa habari mshaenda kumfungulia kesi Djigui Diarra. TFF nione kwamba kuna kesi mmeenda kufungua TFF kwamba hamewadhalilisha. Kila mmoja anafahamu dole la kati ni tusi kubwa sana, na Djigui Diarra kaonyesha kabisa dole kabisa la kati hivi hapa, kaonyesha waandishi wa habari wote, na mpaka sasa hivi mmetulia waandishi wa habari. Sasa mimi nashindwa hata kuelewa kwamba nimwataki nani, nimwambie Wallace Karia ndio rais msimamizi mkuu wa shughuli zote za mpira miguu katika nchi hii. Nashindwa kuelewa ni mwataki nani, mwenyekiti wa bodi ya ligi. Lakini mwisho wa siku hata nikiwataki waliofanyiwa tukio mko wa baridi. Maana Wallace Karia nitamlaumu kwenye tukio la kijana wake, maana Wallace Karia ni kijana wake ambaye ni refari au marefari wote wako chini ya Wallace Karia, msimamizi mkuu. Lakini nitamlaumu mwenyekiti wa bodi ya ligi, sawa, kwa sababu yeye naye pia anahusika kwa asilimia kubwa juu ya masuala ya mpira, masuala ya marefari, viwanja, vitu vyote.
Lakini wote wapo kimya. Masaa 72 yamepita toka ile mechi ipite, hii ni siku ya tatu, hakuna chochote ambacho kimeendelea juu ya Djigui Diarra. Waandishi wa habari na pia mmepoa, mmekuwa baridi kabisa. Maana yake mmefurahiwa, yaani nyinyi mmefurahi kwamba kutukanwa, kwamba nyinyi wote waandishi wa habari nyinyi kwa lugha nyingine nyinyi wote niseme si nisemeje, si kwamba tuishie hapa kusema mmetukana.
Yes bana, leo Ally Kamwe alivyokuwa akifanya mahojiano na waandishi wa habari anasema kwamba kitendo kile cha Djigui Diarra kumfokea refa ni kwamba kuna mtu alimkwaza mpaka akafikia hatua ile ya kutaka kumkunja refa. Wewe unahisi je, ni sahihi kwamba kwa kuwa alisukumwa kwenye mchezo ndio maana akakasirika kiasi kile?
Kama hataki kusukumwa yaani kama hataki kusukuma kalale ndani yeye na mpenzi wake. Ukiwa tu ndani mtu na mpenzi wako mnasukumana, sembuse uwanjani, mpira wa miguu.
Na tukisema hivyo tukirejea adhabu aliyopewa Selemani Mwalimu, tukiangalia adhabu ile ni kwamba na yeye pia alianzwa kufanyiwa madhambi kisha na yeye akarudisha akafungiwa, lakini inakuwaje upande wa pili wao wakifanya madhambi wakirudisha mpaka sasa hivi tunaona ni kimya?
Ndugu mwandishi wa habari au waandishi wa habari, mimi niwaeleze kitu kimoja. Nchi hii tunapumbazwa na mambo mengi sana. Nchi hii kila kitu kinaendeshwa kwa mchongo, tena hasa kwenye idara ya mpira. Tuna viongozi vivuli, hatuna viongozi waliokuwa bora, ila viongozi vivuli tunao. Kitendo alichokifanya Djigui Diarra, haki lillahi, ninawaambiaje, hata wewe leo mwandishi wa habari ungo ndio kiongozi, ungo rais wa mpira nchi hii, mimi nikwambia mpaka sasa hivi ushatoa tamko na Djigui Diarra kafungiwa, lakini mimi mpaka sasa hivi wananipa mashaka. Watu wanasema Wallace Karia ni ana kadi ya Simba, mimi na mashaka hapa tunazugwa.
Unasema
Yaani wanaposema kwamba Wallace Karia eti yeye ana kadi ya Simba, hapa wanatuzuga
kivipi? Anaona
kwa hili tukio lililotokea kwa Djigui Diarra. Mpaka leo hii Wallace Karia ipo kimya, hana maamuzi yote ambayo alitoa juu ya Djigui Diarra. Wallace Karia pale, wallahi tena yule pale ni mtu wa Yanga.
Wallace Karia,
Wallace Karia yule ni Yanga pure.
lakini alisema yeye ni Coast.
Na rudia kusema sisi ni mimi mtu mzima sawa, na elimu ninayo. Kwa tukio lililotokea kwa mtu yoyote, mwana mpira yoyote yule, achana na mapenzi, mimi si Yanga, mimi si Pamba. Kwa lile tukio lililotokea, kwa maslahi mapana ya mpira katika taifa letu, Djigui Diarra alipaswa afungiwe haraka iwezekanavyo, yaani bila hata masaa 72. Djigui Diarra ilipaswa siku ile ile kwamba anarudi naye tayari bodi inakaa inatangaza kwamba Djigui Diarra kafungiwa labda mechi 10 na faini juu. Sio kufungiwa peke yake, alipaswa afungiwe na faini juu. Yeye leo hii dunia inamtambua kwa sababu yenyewe waandishi wa habari nyinyi. Djigui Diarra amekuja kukua hapa Tanzania hapa, wakati yupo huko huko kwako Mali alikuwa nani? Alikuwa mtambua, alikuwa mtambua. Leo hii Djigui Diarra amekuwa ni tishio Afrika, miongoni mwa matishio ni kwa sababu ya Tanzania kwa sababu waandishi habari. Sasa refari anamtukana ama refari anawatukana, anataka kuwapiga. Yeye sasa hivi amekuwa nani? Amekuwa mandonga. Kama tujue kama mpira umemshinda, kama kudaka mpira umemshinda, basi tumwambie kwamba aende kaungana na Mandonga acheze bondia. Ndio sehemu ambayo inamfaa Djigui Diarra, kwa sababu kwa anavyoonyesha ni mtu ambaye kwamba ana power mzuri ya kuwa mpigaji bondia.
Mashabiki wanasema apende kufungwa
Sio hapendi kufungwa, yule atakuwa ana tabia ya kuwa mpiganaji. Tunapaswa tumwambie Mandonga amchukue akapigana na Mandonga. Ila kiuhalisia Djigui Diarra, kuna wakati mwingine tufike pahala Djigui Diarra anapaswa apimwe akili.
tena.
Djigui Diarra wanapaswa apelekwe hospitali ya Mirembe ya Taifa, imefunguliwa tayari, waende wakampime, kwa sababu ile tabia.
Kwa nini sasa?
Hata mechi ya Simba kama mnakumbuka vizuri, mechi ya Simba yenyewe ya dabi Simba na Yanga kule Amani, goli sema baada ya kufunga goli, baada ya pale yeye ndo amekuwa wa kwanza kwenda kukimbia kumpata refari na lazima na kumwambia kwamba lile sio goli. Yeye ni nani? Na kwa nini viongozi wa mpira nchini wanamwogopa? Wanamwogopa yeye ni nani? Yeye ni nani? Wallace Karia Mwenyekiti wa bodi, kwa hapa palipofikia, nyinyi mmeshindwa kumwadabisha Djigui Diarra au Diarra, mmeshindwa kumwadabisha kama taratibu ndogo ndogo na sheria ndogo ndogo za mpira. Mnapaswa Wallace Karia anapaswa mwenyekiti wa bodi wa nchi hii wa mpira, wanapaswa mujiuzuru haraka iwezekanavyo. Mimi kama malaika wa Simba, kwa maslahi mapana ya mpira wetu, tunahitaji kufika mbali sana, tunahitaji kufika mbali sana. Kwa ili tukio lilotokea hamjaweza kumfungia Djigui Diarra, nyinyi wote ni watu ambao ni mko katika club, nyinyi wote inaonekana kwamba ni watu wa taasisi ya Yanga. Wallace Karia ni mtu wa Yanga, asitudanganye. Mwenyekiti wa bodi mtu wa Yanga, mpaka mjumbe wake, makamu wake mwenyekiti. Sasa maadamu mmeshindwa wenyewe, basi tunaomba Wallace Karia jiuzuru.
What?
Mimi kama malaika wa Simba nasema hii inazungumzwa kwa ajili ya maslahi mapana ya mpira nchi hii. Ili uweze kutibu tatizo lazima uanze kwanza, yaani kwamba uendelee mbele lazima utibu tatizo hili la kwanza, alafu ndipo la pili lifate. Djigui Diarra mpaka amefika pale ameshafanya matukio mengi. Hata mechi ya Azam mliona wenyewe, ana hiyo vitabia, hajaanza leo. Sasa lazima ifike pahala watu lazima msimame, tusimame kama Watanzania, tusimame kwa ajili ya maslahi ya mpira nchi hii. Naomba Wallace Karia, umeshindwa kazi yako, kuanzia sasa hivi jiuzuru. Masaa 72 yamepita, mimi natoa siku mbili, siku mbili. Wallace Karia, rais wa mpira nchi hii, anapaswa jiuzuru. La hasha, hatakuwa hana, yani hana vigezo vyovyote vya kuwa rais wa mpira nchi hii kama tukio la Djigui Diarra ameshindwa kulitatua. Nafikiri tumeelewana.
Shukrani sana.
Asante.